Yes, Event Kitaa imekuja hapa. Mtangazaji wako ni Joshua Sorongai, moja kwa moja kutoka katika mwendelezo wa makambi haya ya Magomeni. Nilikuletea ufunguzi na sasa ni siku ya Alhamis, usiku huu, usiku mzuri kabisa. Kunakuwa na tukio zuri katika kambi la Waadventista wa Sabato Magomeni, na tukio kubwa ambalo linawakutanisha watu ni kuchoma nyama, lakini ndani ya hapo kunakuwa na program nzuri mbalimbali, kunakuwa na kujikumbusha magumu kama kanisa waliopitia, kuna furaha ndani yake, lakini kubwa kuliko ni kukusanyika hapa kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo, lakini pia kulijenga hekalu la mwili, mwili kama mwili. Na kwa sasa kuna uimbaji unaendelea, na kama unavyoweza kumuonyesha hapa pamoja nami nipo naye Dennis Julius pamoja naye Samuel Matekere, wakihakikisha kwamba matangazo haya yanakujia kwa uzuri kabisa. Na kwa sasa tunapata wimbo mzuri kabisa kutoka hapa viwanja hivi, na nitanyamaza ili uweze kusikia kidogo. Yes, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ni mwendelezo wa matukio hayo kama Dennis anavyokuchukulia hapo kwa uzuri kabisa. Na kwa sasa kuna wimbo unaimbwa hapa, What a Day That Will Be, ile siku ambapo Yesu akija kutuchukua kutupeleka mbinguni, itakuwa ni furaha tele. Ndugu mtazamaji ambao unafuatilia, hii ni Event Kitaa, pamoja nami ni Dennis Julius, Samuel Matekere kwa udhamini mkubwa kutokea kwa Radiant, lakini bila kusahau kanisa la Adventista wa Sabato Magomeni. Hili ni eneo ambalo kambi hili linazidi kusonga mbele, ni katika viwanja vya shule ya sekondari ya Babros ambayo iko huku Kimara huku, na kama hapo Dennis anavyokuonyesha kwa uzuri kabisa. Hem Dennis, tusogee kwenye nyama choma. Tumemwambia tu msikilizaji na mtazamaji kwamba kuna nyama, lakini hajapata kuona ni nyama gani. Ni ruhusu sasa tukuchukue tukupeleke kwenye nyama choma. Yes, mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa hapa sehemu ambayo nyama inachomwa, na nimesogea kabisa. Dennis, hebu aonyeshe kinachojiri hapa. Hii ni sehemu ambapo nyama hii inaandaliwa katika kambi hili la kanisa la Adventista wa Sabato, na kama unavyowaona wajoli wa Bwana wanaandaa hapa vitu kwa ajili yetu. Kaka, naomba nikusalimu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji?
Naitwa Bariki Damian Tewele.
Ni furaha gani wewe kuwa hapa licha ya kuwa mwandaaji? Ni furaha ipi ambayo iko moyoni mwako?
Mimi nafurahi sana kwa sababu ni kuna mambo mazuri sana. Kama mnavyoona hapa tunaandaa nyama choma ya hapa, ndio nilikuwa nachanganya viungo ili kwamba kitu kikae vizuri zaidi.
Kwa sababu wewe ni mpishi, itabidi tukuulize tu, je, ili kundi lote wataweza kutafuna?
Uhakika kabisa.
Hata mimi na kameramani wangu hapa tutapata vitu.
Mnapata vitu. Maana hayo ni ng'ombe mzima ujue.
Aha.
Yeah.
Sawa. Kumbe ng'ombe mzima anaweza kalisha ile kundi lote.
Kabisa.
Basi ndugu mtazamaji, kama ulivyoambiwa, mimi nitakuonyesha jinsi nitakavyokuwa nikila. Mimi pamoja na kameramani wangu hapa vizuri kabisa kutokea viwanja hivi vya Babros Sekondari, hii shule ya sekondari ndipo ambapo tukio hili lilipo. Nitazidi kuwahoji watu kadhaa kadhaa kutoka hapa katika kambi hili ili tuweze kupata kujua ni kipi kinachoendelea, hususan kwa wale ambao wameweza kufika kwenye kambi hili. Twenzetu Dennis. Yes, mtazamaji, kama unavyozidi kuona, hii ni Event Kitaa. Niko hapa katika mwendelezo wa makambi ya Magomeni. Ni kama nilivyokujuza kwamba nitaongea na mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria katika viwanja hivi vya nyama choma hapa kwenye kambi hili la Magomeni. Dada, habari yako?
Salama.
Lazima nianze na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji wa TV yetu ya nPoint?
Naitwa Rachel.
Rachel, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufika kwenye hivi viwanja vya nyama choma. Tukio hili linakupa faraja gani au ni kwa namna gani unabarikiwa moja kwa moja kuwa hapa?
Nabarikiwa kwa sababu kwanza ni jambo la kipekee na linatuunganisha, inatufanya tuwe pamoja. Kwa hiyo tunakuwa na mshikamano, kuwa pamoja hivyo, yani nafurahi.
Mmehakikishiwa kwamba utapata kipisi?
Lazima nipate kwa sababu vipo vya kutosha yani.
So far hadi sasa ni program gani ambayo imekuvutia hadi sasa tofauti na nyama choma?
Uimbaji pia.
Uimbaji. Basi nikushukuru, bila shaka ukikamata nyama utachukua na ya kwangu.
Hamna shida.
Aya, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia hapa, tutazidi kusonga mbele kuongea na watu ambao wako hapa ili pale kujua ni kipi ambacho kinazidi kutokea hapa. Sasa huyu hapa, huyu ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha kwamba kwenye hili kambi tunapata mziki mzuri kabisa. Wengi wanamfahamu kama Joshua, lakini mimi namuita MD. Bwana Josh, habari yako?
Asalama kabisa.
Kwa niaba ya mtazamaji wa nPoint, naomba utujuze jina lako kamili ni nani au jina lako ni nani?
Kulwa Joshua, ila wengi wanapenda kuniita Josh.
Umekuwa sehemu ya mziki, yani kwenye ile timu ya mziki lazima na wewe utaitwa, yani lazima jina lako litakuwepo kwenye kambi la Magomeni 2025. Ni mbaraka gani umekuwa kwako kipekee tukianzia pale mwanzo hadi sasa tulipofika?
Kiukweli mambo ni mengi, kambi limesheheni, kuna vitu vingi vya kujifunza na ambavyo vinatubariki wote, especially kwa sababu naweza nikaongelea kwa upande wangu sasa, upande wa muziki ninafurahi sana, yani the music is just good, na kiukweli hilo ndio kubwa ambalo linanibariki, lakini pia hata mahubiri ya mchungaji Shongwe yananibariki sana sana sana. Nikizungumzia lengo lile lile la muziki, like anapohubiri lazima aweke kibwagizo kidogo cha muziki, basi mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Safi sana. Tupo kwenye nyama choma hapa. Tuongelee nyama choma sasa.
Nyama choma ni jambo la msingi kabisa, hasa siku ya leo. Na mimi hapa niko karibu kabisa na ile meza ya nyama choma hapa, sichezi mbali, ndio maana umenikamata huku. Kwa hiyo niko hapa lakini napiga kweli gitaa, lakini akili iko pale kwenye nyama choma, maana leo ndio siku yenyewe.
Sio kwamba huo muda inabidi wewe unatupatia burudani ya mziki, sio tu tunakula.
Sasa burudani sinatoa na mimi ninapata burudani ya nyama. Kwa hiyo kazi na dawa.
Sawa, Josh, nikushukuru sana. Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Dada Roda Juma.
Dada Roda Juma, unajisikiaje kuwa hapa?
Nafurahi kuwa kwenye makambi.
Ni siku ya 4 hii kama sio ya 5 tangu makambi haya yameanza. Ni mibaraka mingapi tayari umeshaichota?
Baraka ni nyingi kwa sababu kupitia kusikiza neno la Mungu tunapata amani, tunapata yani kuna vitu, kuna namna fulani unahuishwa kwa vitu vipya, kwa baraka za kuonana na marafiki mbalimbali, so nimebarikiwa.
Tumalizie na nyama choma kwa sababu ndilo tukio ambalo linatufanya tuwe macho hadi sasa. Unalielezeaje kwa nafasi yako wewe?
Mimi nina enjoy kwa sababu ni kitu fulani vika tofauti ambacho kinafanya watu kidogo tu kuwe na socialization, tule pamoja. Kwa hiyo it's something good, ni experience nzuri.
Habari za wakati huu?
Njema.
Nzuri kabisa. Kwa niaba ya mtazamaji wa nPoint, unaitwa nani?
Hello. Naitwa Bella.
Bella. Niambie, usiku huu uko hapa hadi sasa, kipi ambacho kimekuvutia hadi wewe kuwa hapa huo muda?
First of all ni ili jambo la tofauti ambalo hatulioni mara nyingi kwenye kambi. Tukiwa kwenye kambi tumezoea kukaa tukiangalia mbele, watu kidogo tukiwa katika formal way, lakini tuko casual kama ukiona, watu wamerelax, watu wanacheka, wana interact. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu chema. Lakini zaidi ya yote mimi ni mdau wa muziki. Kwa hiyo kwenye kuimba pananifurahisha.
Hawa ni miongoni mwa wahudhuria ambao wanazidi kuwa hapa kwenye kambi hili na wanazidi kupata mibaraka ya kusubiria nyama choma, si ndio?
Yeah.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa nyuma yangu ni sehemu ambapo watu wanaweza kupata nyama katika mwendelezo wa kambi hili la Magomeni.
Mimi ni haya machache ambayo nilikuwa nayo kukuletea kutoka hapa katika viwanja vya Babros. Jina langu ni Joshua Sorongai, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki cha Event Kitaa. Ninaitwa Joshua Sorongai, Dennis Julius ambaye alikuwa nyuma ya kamera, lakini pia Samuel Matekere ambaye amehakikisha kwamba sauti inakufikia kwa uzuri. Endelea kuwa hapo, tufuatilia nPoint, unaweza ukalike, ukacomment, ukasubscribe kupitia kurasa zetu rasmi kabisa za pale Instagram. Hadi tena wakati mwingine, endelea kuwa pamoja nasi.